Msanii Harmonize anaonekana kupata shavu kubwa sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali nchini Tanzania. Mara ya kwanza kabisa watu walipata kusema kwamba hawawezi kusapoti kazi ya Harmonize endapo atajitoa WCB. Lakini asilimia ya watu hawa waliosema mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni timu Diamond Platnumz pamoja na watu ambao walipenda Harmonize asiweze kutoka WCB. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo Harmonize anafanya na watu taratibu inaonyesha kabisa wanaanza kumsapoti Harmonize. Mtangazaji wako naitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwako uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Leo hii kila sehemu ambayo utatembea Instagram pamoja na mtaani, utaenda Kariakoo, sehemu mbalimbali, kitu au wimbo ambao utapata kusikia ni wimbo wa Harmonize unaoitwa Uno. Mara ya kwanza kabisa watu wengi walihisi kwamba Harmonize pale ambapo atatoa wimbo wake basi hautopata sapoti kubwa na basi huo wimbo moja kwa moja utachuja. Lakini this time around wimbo huo umekuwa tofauti kabisa na kila mtu anapata kusikiliza wimbo huo. Huenda alipata kusapoti au huenda amepata kusikiliza wimbo huo. Lakini leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube, wimbo wa Harmonize ambao una siku moja tu tangu wimbo huo utolewe una views zaidi ya 593,000 mpaka sasa hivi ndani ya siku moja. Huo wimbo ni audio tu na wala sio video. Na moja kwa moja huo wimbo umekaa trend namba 1 kupitia mtandao wa YouTube. Inamaanisha kwamba wimbo huo umesikilizwa sana na umetazamwa sana ndani ya siku moja tu kupitia mtandao wa YouTube. Na maajabu zaidi, wimbo huo ni audio tu na bado video haijatoka, lakini umeshika trend namba 1 na umepata viewers au watazamaji zaidi ya 593,000. Hiyo inamfanya Harmonize kuwa tishio pamoja na mpinzani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, kwani mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu sana kama sio Diamond Platnumz, mtu yeyote akitoa wimbo audio au video kupitia mtandao wa YouTube basi unasota sana mpaka kufikia trend namba 1 au kufikia views kama hao ndani ya siku moja. Msanii Diamond peke yake ndiye ambaye aliweza kufikia views kama hao pamoja na trend kama hiyo kupitia mtandao wa YouTube. Kwa mara ya kwanza kabisa mshindani wa Diamond Platnumz alikuwa ni Alikiba, lakini this time Harmonize anaonekana kuvaa taji la Alikiba na anakuwa mshindani namba 1 wa Diamond Platnumz. Kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kuongelewa baada tu ya Harmonize kuondoka WCB. Watu wengi walisema kwamba ni mpango wa Diamond pamoja na Harmonize ili tu waweze kuzima jina la Alikiba. Basi kwa sasa hivi inaonekana issue ikawa serious kabisa, na Harmonize mwenyewe siku ya juzi alipata kufanyiwa interview moja kwa moja kupitia Clouds FM na akapata kusema kwamba kiukweli ametoka WCB na hakuna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na uongozi ambao uliopita, yani WCB. Na Harmonize alifunguka kudaiwa zaidi ya milioni 500. Hiyo ilimfanya Harmonize aweze kuuza nyumba zake kama tatu pamoja na asset mbalimbali. Harmonize ili kutumia jina la Harmonize ili kuendelea na nyimbo zake yeye kama yeye na umiliki wake yeye kama yeye, ilibidi auze vitu kama hivyo na aweze kununua vitu hivyo kwa zaidi ya milioni 500. Umiliki wa jina la Harmonize, umiliki wa nyimbo za Harmonize na umiliki wa account na channel ya YouTube ya Harmonize ilibidi anunue kwa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa kuvunja mkataba na WCB. Hiyo imemfanya mpaka sasa hivi Harmonize awe kama Harmonize, msanii wa kujitegemea yeye kama yeye, yani solo artist. Sasa moja kwa moja Harmonize ametoa wimbo wake wa kwanza unaoitwa Uno, na wimbo huo umepokelewa vizuri kabisa na mashabiki mbalimbali, lakini sio mashabiki tu, msanii Diamond Platnumz yeye kama yeye inasemekana amepata kufunguka kuhusiana na Harmonize. Kiukweli watu wengi wamepata kutahamaki kwamba huyu ni Diamond Platnumz au ni kitu ambacho kimeeditiwa.
Moja kwa moja kupitia mtandao maarufu kabisa, mtandao pendwa, mtandao wa wastaarabu wa Twitter, Diamond Platnumz amepata kumsapoti Harmonize kupitia wimbo wake wa Uno, na msanii Diamond Platnumz amepata kuandika maneno yafuatayo kuonesha sapoti kwa Harmonize. Amesema, guys, let's go, let's support him. Uno. Yani msanii Diamond Platnumz ametaka mashabiki zake waweze wakamsapoti Harmonize, waweze wakasapoti kile kitu ambacho Harmonize amekitoa. Na mwishoni Diamond Platnumz amesema Uno, yani watu waweze kuitazama pamoja na kuangalia video au audio ya Uno. Kikweli watu wengi sana wamempongeza Diamond Platnumz usomi ambao wametumia na kuonesha hiyo tweet na kumsapoti Harmonize. Kiukweli kabisa inakuwa ni vigumu sana Diamond Platnumz kumsapoti Harmonize, lakini ameonyesha utofauti kabisa na kumsapoti Harmonize. Msanii Diamond Platnumz na yeye hivi karibuni amesema ataachia ngoma yake, lakini kwa sasa hivi watu wengi wanatazama kuona kwamba je, na Harmonize atapata kumsapoti Diamond Platnumz kama Diamond alivyopata kumsapoti Harmonize au inakuwaje? Siku ya leo watu wengi sana wamepata kumpongeza Harmonize na pia wamepata kumpongeza Diamond Platnumz, lakini moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako, unaonaje wimbo wa Uno? Unahisi ndo wimbo mkali kabisa ambao Harmonize ameutoa tangu watoke WCB, na unaonaje kitendo cha msanii Diamond Platnumz kusapoti wimbo wa Harmonize, na pia unaonaje Harmonize kukaa kimya baada ya sapoti ambayo alipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kwani kuna watu wengine walihisi huenda kwamba Harmonize atashukuru kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu kingine ambacho kinapata kuongelewa, kama Harmonize alikuwa anadaiwa shilingi milioni 500 kutoka WCB, inakuwaje Harmonize anapata ujasiri kiasi gani kugawa chakula mitaani? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba Harmonize anapata ujasiri wapi wa kuanza kugawa vyakula mitaani. Mambo ni mengi sana ambayo yanapata kuongelewa, lakini ishu kama hizo muda ni mchache. Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana ambaye umepata nafasi yako na kutazama habari hii. Mwishoni usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele, na vizuri kabisa ukatazama video ya Uno, audio ya Uno ya Harmonize. Asante sana.
Touch of Register.
Star. Touch of Star.